Akasema, "Great, and you, how you doing? How is my beautiful sugar pie doing? I miss him so much. He's doing fine. I'm blessed to have you in my life. Our son will grow having a complete family." Alafu baby, ile biashara yenye tulisema itachukua 380K, imagine.
What? Ni nani umechat?
Ah,
Huyu ni nani umechat?
Ah, usimpige.
sorry babe, sorry babe.
Huyu ni nani umechat?
Ah, sorry.
Yaani mimi na sacrifice hadi nikauza mini supermarket yangu, ukaniambia umeenda kuweka kondo. Hiyo ni nini nasikia?
Oh, ni sorry, sorry babe.
Business gani ya 380K?
Sorry babe.
We are done.
Nisamehe.
We are done.
Hapana, usifanye hivyo babe.
We are done. Wacha nirudi kwa wazazi wangu na niwaambie chenye ulinifanyia.
Usifanye hivyo. Sorry, tutaongea tu ya maneno tu aki.
Unaniambia nini?
Nisamehe tu. Sorry.
Unajua hiyo duka mamangu alifanya kazi yote ile aniwekee, alafu nikauza juu yako.
Sorry.
Yaani hadi umeanza kuambia mwanamke mwingine about biashara.
Sorry.
Ni biashara gani hiyo kwanza? Hebu nieleze biashara gani hiyo?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hai, habari zenu? Dakika moja nilikuwa nataka kuuliza hapa kuna place nimesikia kuna ka bed sitter.
Ah, ah, ah. Sijui, sijasikia.
Na we madam?
Hey, bed sitter.
Eh,
Ai, huko sioni.
hakuna?
Eh, huko hakuna.
Aki mimi ni mgeni hii area. I thought mnaweza kuwa umesikia kuna place naweza pata.
Ai, hapana.
Okay, dakika moja juu nimeona wewe na vile unanisikiza. Naweza omba one minute kindly.
One minute, lakini niko na haraka kidogo.
Nataka tu munisubscribe. Naitwa Susan na nafanya na Eastern TV Extra na tunaomba subscribers if you don't mind.
Oh, hiyo ni vizuri. Hiyo ni vizuri.
So tusubscribe tu tuongezee one subscriber.
Okay, maybe baadaye, lakini si sahi.
Andika tu hata kama una bundles, you can subscribe, tell your friends.
Kwa sasa mimi natumianga hizo kuwa online hapana. Sikuangi online sana.
Hauko online?
Eh,
Na we bro, unaweza tusubscribe kindly?
Ah, nimeacha simu.
Ah, msikue hivyo. Hata una simu
Ah, sija beba.
haujabeba?
Alikuwa ameacha nyumbani.
Babe, twende tunachelewa.
Ndio walikuwa wameacha home.
Eh,
Si basi uandike kwa simu yako ukifika home usubscribe kwa TV ama uambie mabeshte zako.
Twende.
unaona kama iko haja kweli?
Ai, babe, twende bana babe, acha tuko na haraka bana.
Acha nikuonyeshe kazi yenye tunafanya tafadhali. Ah, si ni just one minute subscribe only.
Haina haja.
Ai, twende.
Acha nikuonyeshe ile kazi tunafanya. Maybe mnafikiria nataka kuwa call but they Eastern TV Extra. Unaona tuko 18,500.
Oh, sawa. Eh, so nikiongezea mmoja ni hivyo ama?
Your subscription, it matters. Unaona wewe subscribe, yes, subscribe, mwambie beshte zenyu. Tunapata 3 subscribers and we are okay with that.
Lakini sioni haja juu hadi hakuna kitu na gain.
Hapana, si tu unaona kazi yenye tunafanya. Si ndio hii?
Eh, naona.
Msikuwe wangumu. Kusubscribe tu.
So babe, utasubscribe ama tuende, taja kuchelewa.
Tafadhali, tunaomba tu.
Wa subscribe tu pia sasa.
Ni tafadhali, ni subscribe tu. Just one subscription and I will be much okay.
Hakuna kitu like una subscribe tu.
Si mnaona ile kazi tunafanya. And also, by the way, kuna vitu tunapeana ma vouchers, we come to your studio, we celebrate you.
Wow, kwa hivyo huwa mna gift wasee?
Yes, we are gonna gift you. You come to our show and actually I have 5,000 shillings I can give to you if you pass my, kuna kitu tu maswali tuwili tutatu nitawauliza, if you pass it then I'm gonna.
Aki babe, si tuhepe tu na hiyo 5000 basi. Na hii economy ya Ruto wewe si unajua tu.
Ai, na wewe babe unapenda pesa.
Ah ah, wewe si unajua tu.
Ukisikia mahali pesa iko huwezi kabisa.
Eh, wewe hapana, si unajua tu na Mkikuyu. Eh, Mkikuyu anapenda pesa.
Si tusonge hapa niulize maswali mbili niwape hiyo
Wa,
Si ndio?
5K. Tusonge hapa.
Hiyo 5K itanunua pampers za mtoi.
lakini unapenda pesa sana wewe mwanamke.
Hapana, imagine hiyo 5K tu bure hivyo.
We, lakini.
So naweza kuweka mic?
Si ni sawa basi.
Na hiyo bro nitakuweka kindly. So, okay. For you to win 55,000, are you first of all, are you siblings or you a couple?
We are a couple. Eh, we, mi nimeolewa.
You're a couple.
Thank you. You are the right people I've been looking for. So the real couple ndio tunaita kwa studio zetu. You come and engage with other couples. Muwape wenye wako kwa ndoa, wenye wanataka kuingia kwa ndoa, you advise them. Are you okay with that?
Eh,
5,000 you're gonna receive it.
si ndio?
Bro, kwani hutaki do zetu?
Ah, tunataka. Hiyo 5K, 5K, 5K tutachukua bana.
Eh, so you have to cooperate.
Si ndio? Si 5K ni mingi.
Ah, itatuokolea mono.
Ai, na hii economy kwanza we. Mi nasonga nayo kiprado.
We.
So hiyo 5K ni wewe nitatumia if you pass my questions ama niwape 2525.
Hebu kwanza tuone hiyo pesa ama unaniscam.
Eh, tusifanye kitu haionekani.
I'm not scamming you guys.
Ah, lazima tuone kwanza hiyo pesa.
Baba.
Sikuwe ni mchezo ya town.
Si ndio?
Siwezi wachezea. Ndio.
Oh, ai ni kweli.
5,000.
Sasa umeona?
Ako nayo, hebu nione.
Eh, ako nayo. Acha hadi nikae na kasimu.
Finya nione.
Ndio 5K.
Iko sawa.
Thank you.
Iko sawa kama ni kweli.
Imagine nitapata na nyinyi na ulikuwa unakata pesa yangu. Sasa si mnisubscribe, naona uko na smartphone. Kindly subscribe to.
Niko nayo. Sasa hata tu mtu subscribe.
Acha nikuandikie. Stein TV Extra. Si ndio hiyo. Si ndio hiyo. Hivyo tu.
Yeah, ni sawa. Ni sawa tuone hiyo pesa. Babe, tuchukue hiyo pesa.
Tuchukue tu hiyo pesa, si ndio?
Are you gonna tell your friends to subscribe?
Eh.
Mtawaambia?
Eh, tutawaambia.
Tutawaambia ai.
Yeah, unaona kazi yenyewe tunafanya vizuri.
Ni vizuri.
Eh,
So, okay, ile kitu ningetaka kufanya kuuliza, umesema you are a real couple.
yeah.
How did you guys meet? Who approached who first?
Of course ni yeye.
Ni alikuwa approach?
Eh, yeye ndo alini approach.
Ni ukweli. Actually unaitwa nani?
Mimi naitwa Jane.
Jane and you?
Emmanuel.
Emmanuel and Jane. Jane. Ah, mlimitaje? Emmanuel najua ni wewe ulimapproach wa kwanza, si ndio? Ama this time ni wewe ulianza?
Okay, kitu naweza sema mi nilikuwa
Okay, unaweza kaa hivi, tuna record, we are live on camera and we are recording. Msituulize kwa nini tunawa record.
Haina shida, ili mradi 5K yetu tupate.
Eh, lazima 5K.
Sawa basi, na nyinyi mkaa hivi vizuri juu mnakaa smart sana, tuwaone, si ndio?
Eh, asanti.
Okay, so Jane, how did you guys met with the Emmanuel?
Okay, si nilipatana na yeye kwa duka, mi nilikuwa kwa mini supermarket. Hiyo ndo nilikuwa nimewekewa na wazazi wangu. So alikuwa anakuja sana, yani alikuwa tu customer wangu tu sana.
Customer wa daily.
Eh, customer wa daily. Sasa akakuwa anakuja, akakuja, mi nami nikanuki boy. Kumbe hata yeye alikuwa ashanikufia.
Eish.
Eh, sasa hivyo ndo tulipatana na yeye.
Ukweli Emmanuel?
Ni kweli.
So wewe ulikuwa na alikuja alikuwa nunua hapo kwako mini supermarket. Does it mean you are cashier ama ulikuwa hii side ya kupanga vitu?
Like nilikuwa cashier.
Oh, you are cashier your time.
Eh, nilikuwa cashier. Eh,
Okay. So pale ukilipa, ukipanga vitu, ukaona anaweza panga maisha yako pia.
si sound. Eh, anaweza panga.
Eh, manze.
Okay.
Eh, sometimes ananiachia hadi ka tip. Naona yenyewe huyu msee anaweza niweka vizuri.
Oh.
Si unaniona?
Unaona?
Eh,
Enyewe pia unajua kutafuta. So ni alikuapproach wa kwanza, akaona vile unafanya kazi yako, akaona you are very hardworking lady, vile unapanga vitu ka shopping, so hata kwa nyumba utampanga, si ndio?
eh, kabisa. Eh, kabisa.
So how long have you been together? Are you married or you are in the process?
Niko married, naweza sema hivyo. Tumekaa na yeye 3 years actually. We have a kid mwenye ako 10 months.
Oh, so you have been married for 3 years.
Yeah.
Wow, congratulations. Don't look like you're umekaa kwa ndoa 3 years.
Thank you.
Thank you.
Okay, what is the secret to maintain dem kama huyu? Secret ni gani?
Ah,
Usiogope kutuambia hata sisi tujue, eh? 1 2 3.
tumesema
Secret gani ku maintain msichana mrembo hivi? Unaona vile anakaa poa? Na ni 3 years.
ni kumtunza tu vizuri, ni kumtunza tu vizuri.
Ni kumtunza na kumpenda sana.
Ukisha kuwa tu nampenda na umtunza vizuri, nakuwa sawa.
Okay, good to hear that. So, for the past 3 years, how have it been?
Ni kweli.
Unajua kuwa kwa kina ndoa, how has it been, eh? Ku maintain urembo yote? Alafu umeniambia you have a son or a girl.
It's a son.
Ako how old?
Ako 10 months.
10 months.
Yeah.
Congratulations. Naitwa nani?
Thank you. Anaitwa Raven.
Raven.
Eh,
Hey, I'm a Raven, a Raven. What a sweet name.
thank you.
So those 3 years, how has it been the journey kukaa na mtu mmoja? Unaona umepata mtoto, ume maintain the same figure, bado ume maintain huo urembo. What is the secret?
Okay, mi naweza sema ita depend na sasa venye yako. For example, mimi ako supportive na kila kitu. So bado hadi hiyo stress huna juu like ana provide kila kitu, though bado ndoa ikosange zile scratches.
Okay.
Juu kuna sometimes tu unapatanga kuna here and there, like there is a time yenye tu like nilionanga amechange tu kidogo, lakini si sana, so I had to go back to my parents, nikakaa huko 2 months. So like naweza tu sema like ndo iko sawa, though si kila time Yeah, kuna challenges.
There are some challenges. So, is it true, Emmanuel? You said, yeah, Emmanuel, kwa kina ndoa it's not a smooth path, kuna ups and down. Ni kweli?
Ni ukweli.
So what is that up and down yenye unaweza kumbukanga unasema mama Jane, you said you are Jane.
Yeah.
Jane ashaifanya ile makosa ashaifanya ukasema baby, you did this and this but I didn't like it. Ni makosa gani hiyo unaweza kumbuka? Unajua kuna makosa yenye ni main hii sitaifanya.
Yenye amefanya yeye. Kitu yeye alishawahi nikasirisha, lakini nikarudi tu baadaye. Kuna siku alichelewa kurudi nyumbani. Hapo ndo nilikosanaga kidogo naye, but tukakaa tu sawa, tukaelewana, tukakaa sawa.
Okay. So alikuwa amechelewa but you didn't like it, mkaongea na mkarekebisha.
Tukarekebisha, tukasolve, ikakaa sawa.
Okay, so the secret I have grabbed is mkikosana na mtu you try and solve it. Si eti mnaachiliana hivi kama unasema unarusha mkono na wewe unarusha.
Si ndio? You are matured, mnakaa chini mnaongea. Mna solve.
That's a good one to hear. So, in this past 3 years, umesema kuna challenges.
Yeah. Yeah.
Do you believe, sorry to ask, about the divorce? Unajua kuna watu wenye wanasemanga mimi kwa kina ndoa sitawahi fika huko, I give up kwa kina ndoa. Unaweza advise aje mtu mwenye asha give up, anasema mi the only thing I want is divorce? Unaweza muadvise aje mwenye anakuwatch pale home?
Okay, mi chenye naweza mwambia, like divorce, kabla ufikiria mambo na divorce, labda tu kwa ile tu umefika tu mwisho. Unaona tu msee, ai hapana, hadi madhara yenye ananifanyia, like anani hurt tu sana. So hapo ndo unaonanga, wacha tu tuachane na huyu msee, maybe I was not the right one. So unaweza tu waambia hivyo.
Okay, nawe Imani unaweza ambia aje mtu mwenyewe anasema mi the only I did divorce, I cannot get married, I give up in marriage? Unaweza mwambia nini?
Ni kuambia tu katika safari ya ndoa hakuna ndoa inakosa changamoto. Kila ndoa iko na changamoto zake. Ni venye unapata sasa watu wanavumiliana, ndoa ni kuvumiliana.
Na niulize, hii kuvumiliana inafikanga aje to a point unasema mi ikifika hapa, I'm done, like I'm done, I'm done forever?
Makosa hayawezi kosekana kwa ndoa. Inaenda inafikaga mahali nasema yeye mapenzi basi. Lakini sasa kulingana venye hii na ubinadamu wetu, naenda tu nasema acha tu. Sababu kuna kipindi unaweza kaa kwa ndoa ufikirie useme mapenzi basi. Lakini sasa ni hivyo tu.
Okay, so iko hivyo.
Iko hivyo tu.
Jane,
Ni kuvumiliana tu.
Hiyo kuvumiliana, unajua kuna kuvumiliana ingine na msitu anasema hii nayo huyu msee amenizoea kabisa. Hii sitaki kabisa. Unaelewa? So Madam Jane,
Yes.
Ningetaka you advise a young girl. Unajua kuna tuko in a situation, wasichana wengi hawataki stories za marriage. Unajua maybe from the background kuna vile mtu alileziwa akaona mi kwetu vile mamangu alikuwa anatreatiwa, my dad vile alikuwa anatreatiwa, mimi I just fear marriage. Unaweza mwambia ni juu wewe unasikia umekaa 3 years na ume maintain.
Nime maintain.
Hebu na hiyo furaha yote. Hebu waambie kitu.
Kabisa. Mi naweza waambia, like for example, unajua mtu unachokanga juu hadi like maybe yeye alikuwa na experience ya past, anaona like mi sitakaa na huyu tena juu yeye ni violent. Anaona huyu msee ni violent, like ex wake yani ni violent. So maybe anaona nikimove on na mwingine bado maybe anaweza behave like ule but hawakuangi same, wote si same. Unaweza angukia, like just wait for the right time.
Okay.
Wait for the right time and for the right guy. Na kwanza lazima kwanza ulearn huyu msee tabia zake, hadi ile time amekasirika Unamsoma zile character zake, ama anaweza kupiga, something like that, ama ni mtu anaweza kuambia, "Babe, tuketi chini to solve this." So yeah.
Okay. Time yenye unasema ati the right time. When is the right time to get married or to marry?
The right time ni ile time utapata mtu mzuri, si ati tu ukimbilie, hapana.
Kwanza unasema mtu unajua ni mtu aina gani?
Like unasoma character zake hivyo, behavior tu za mtu hivyo.
Okay. I'm glad to hear. Bado na grab tu vitu 1 2 3 1 2 3 na baba, you said your baby anaitwa
Raven.
Raven. Okay. Wakati mlipata Raven, do you believe mwanamke ukipata mtoto or the husband kuna vitu huwa zina change? Unajua ukipata ni mtu mwingine amekuja, the mapenzi hupungua ama inaongezeka ama how is it?
Hapana, huwa haipungui, haipunguangi juu at first mlimeet na huyo msee, na huyo msee ndo amefanya upate huyo mtoi wako, so nyi wote mkisaidiana, like imagine love tu ni same.
Ni same.
Isipokuwa tu ni venye like una focus na aka ka little one kenye kamekuja, so unaweza pata hivyo.
Okay.
Attention yako iko hapo.
Yes.
Ningependa kujua wakati mlipata huu mtoto, you said the baby is 10 months.
Yeah.
Yeah.
Kuna vitu umeona zimebadilika in between
Kwa kweli,
zenye hazikuwa, maybe zimecome up after mtoto amekuja?
Kwa kweli mimi sijaona different. Mapenzi yetu iko pale pale, tunaendelea tu kukaa, tunamlea mtoto wetu, ni hivyo tu.
Juu unapatanga most of the time, unaona ukipata mtoto ni kama love inaenda, like the high percent inaenda kwa mtoto, unapata ya the other partner ni kama inapungua. So you haukuona any change?
Kwa kweli, kwa upande wetu binafsi hatujaona, Hatukuwaiona.
Hamkuwaiona? Wow. Hey. Kama how exactly? I'm just happy to hear you people. The love is still fresh. Mnapendana and we move on. Na tumule mtoto.
Yes.
You see the way 5000 it's kazi rahisi tu.
Ni kazi rahisi kabisa.
Mlikuwa mnaenda wapi before mwape hiyo 5000? Where were you heading to?
Tulikuwa tu tunaenda nyumbani.
Mnaenda, mmetoka wapi?
Tumetoka tu soko.
Soko.
Kununulia mtu wetu snacks.
Okay. Mtoto umemwacha na nani?
Mtoto ako na auntie yake nyumbani.
The auntie. Okay, sasa nisichimbe sana. Ni auntie ni amebaki na yeye.
Yeah, usichimbe. Yeah, ni amebaki naye.
Okay. So, what I've learned with you guys, mapenzi iko regardless kama mtu amepata mtoto, sometimes the body changes, but uko na mtoto wako. Hii time yote uko na mtoto ama umesharudi kazi?
Ah, bado sijarudi kazi. Tulielewana na bibi wangu kwanza, nikauza my mini supermarket.
Ukae na mtoto kwanza?
Nikakaa na mtoto kwanza.
No problem. I'm just happy to hear. So hiyo 5K inaenda kwa nani?
Thank you.
Natumia nani? Ama niwatumie nusu nusu?
Maybe naweza tuma nusu nusu.
So my last question. For those 3 years, Mr. Emmanuel, have you ever thought ushike simu ya Madam Jane?
Yeah.
Umewahi simu yake?
Ndio nashikaga.
Unashikanga kufanya nini?
Hakuna kitu cha ajabu naweza angalia kwa simu yake.
Au umesema unashikanga, ulishika kuangalia nini?
Shika tu kupita pita kwa mitandao, hakuna kitu.
Okay. So in short, unashikanga simu yake.
Nashikaga.
Madam Jane, those 3 years, umeshika simu ya your husband?
Ah, naweza sema mi sishikangi because I trust him.
You trust in him?
Yeah.
Wow, I love that. You trust in him, but yeye anashikanga yako, anapitia 1 2 3, anaona mambo ni fresh.
Ndio.
Ndio.
Does it mean una suspect unagongewa ama?
Kwa kweli ni kupita tu kuangalia, but sijaona kitu mbaya.
To be on safe side unapita tu ukiangalia. Ukikaka unaangalia.
Napita tu.
Usijipate uko peke yako.
Ni kweli.
Okay, so me I'm gonna give you an opportunity. Emmanuel, let's just assume leo hii upate Madam Jane anakucheat, unaweza fanya nini?
Yes. Wa?
We are just assuming umepata ana cheat. What can you do?
Hapo kwa kweli, lakini sidhani kama anaweza nicheat.
You believe in her. That's the last thing anaweza fanya. So ukaweza pata sahii amecheat, wewe huamini inaweza fanyika hiyo kitu?
Oh, itakuwa vigumu sana kuamini.
Kuamini.
Ah, nampenda sana.
Napenda hiyo vile unampenda sana. Na wewe Jane, leo hii tu assume upate Emmanuel anakucheat, unaweza fanya nini?
Nampenda sana, itakuwa vigumu kuamini.
Ah, sidhani pia kama naweza ni cheat. But in case like we are over, we are done.
Like done done. Like,
Yeah, we are done, like done, done. But I don't think so, like anaweza fanya hivyo.
do you know the thing that I love about both you two? Vile mnaaminiana, mnapendana na hiyo love yenu bado iko fresh. Mtu hawezi sema mko 3 years, unaweza kufikiria mnakatiana, mnarusha tu tumawe 1 2 3.
Yeah.
Eh? Ama
Ah,
so right now I'm gonna give you an opportunity. Wewe umesema hujashika simu yake.
eh, sijaishika.
Yeye anashikanga yako.
Eh.
So I would like you nikupe opportunity to go through his phone na wewe uende through his phone, her phone. Then I'm give you 5,000. This guy is so clean. Unaona yeye anatoa yake haraka, mbona una sita sita kutoa?
Ndio hiyo hapa. Nishaishika na mkono.
Hata hambahatishi. The way I'm so clean, I'm gonna grab that phone. Shika uangalie tunaangalia. Okay. Let me see. Nipe yako. Kwani simu ya you are using this phone
Yeah.
for how long?
Nimekaa sana.
Ama mtu akinini mtoto kwanza una nini hivi aliangusha ikafanya nini?
Hiyo ingine yenye nilikuwa nayo iliharibika.
Oh, iliharibika.
Yeah.
Oh, okay, no problem. As long as you can make a call, you can communicate to someone. Who am I to judge you? Hii haina hata nini password. You're gonna go through. Umesave aje your husband? Umemsave aje?
Babe.
Babe. Tusiangalie text za babe, we try and figure out if you can see something. Hii yako tunaangalia tu text juu haina WhatsApp, haina Instagram. But nimefurahia vile ulisema you are focusing on your baby first.
Na
Hiyo ni kitu poa. Ukiwa na mtoto. Samuel ni nani? Juu amekwambia nilienjoy ile food nilikula juzi. Samuel ni nani?
Samuel ni kazini yake.
Oh, ni kazini yake?
Eh.
Alikuwa amekuja kuvisit ama?
Eh, alikuwa amekuja kuona mtoi.
Oh, juu amesema I enjoyed the meal. Okay. Okay. Yako ina mambo mingi. Okay, yes. Congratulations for the 5,000. Let's see for your month.
Thank you.
Kama yeye bado ni clean. Nipe password.
Yep.
So Mr. Emmanuel, hii simu ndio ulikuwa unaenda go through ama ni gani ulikuwa una go through?
Yes.
Ni simu ulikuwa unaangalia ile time?
Ni nyingine yenye iliharibikaga yake.
Oh.
Aya, sasa ameamua tu kuweka hiyo kwanza atumie ile.
Juu anakaa tu kwa nyumba.
Oh. Sawa. Umemsave aje?
My love.
Love.
Kama haina mambo mingi unaweza mpatia twende nyumbani.
Nakupatia tu dakika moja tu.
Na ni sawa basi.
Okay. So you know your man very well. Kama kitu ni kama wewe una go through hii simu ki private bila yeye kujua.
Yeah.
So congratulations for the 5,000. Just like that.
Thank you.
Advice couples wenye wako huko nje waache kucheat na marriage, it's a true thing. Ni advice ya msichana mmoja wawili wenye wanataka kuingia kwa kina ndoa.
Okay, naweza waambia marriage ni mzuri. As long as tu venye nimesema bora tu mkwe loyal to each other, nyi wote, like msicheat.
Weka hivi kwa kuona.
Hiyo ndo tu inafanyanga tu muachane.
So cheating waachane nayo kabisa.
Yeah, wachane tu nayo kabisa.
Na marriage is a
Wachana mambo na backups. Ati unaweka mwingine backup nini kitu kama hiyo.
I love that. Na wewe Mr. Emmanuel, ni advice ya boy child ako pale anasemanga mimi siwezi oa. Hebu muadvice mwambie kwa kina ndoa ni kuzuri, you have your wife, your family. Muadvice mwenye ako pale, mwenye ame give up na marriage.
Ni kweli ndoa ni mzuri iwapo mtu atakaa serious kama anataka kuoa. Kama kijana umejitolea kusema oa, oa utulia na huyo mmoja. Mkae tu mpendane, ndoa itakaa vizuri. Kitu nashauri tu kijana, hii mambo pia na kusema backup backup, achana nao na michepuko. Kaa na huyo mmoja, maybe ndo ilikuwa baraka yako. Hiyo tu ndo nawashauri.
So hii kuwa na backup inaharibu vitu mingi in short.
Inaharibu vitu mingi sana, ndo inaua, ndo inaangusha ndoa mingi sana. Mtu ukitaka kwenda vizuri tu, kaa na huyo mmoja. Watu wengi huku nje wako na mikosi sana.
Maybe hujui penye unaenda kulima kumeharibika, si ndio?
Ni kweli
I love that. So does it mean ukiwa na if you're faithful to your partner unavuruta blessings?
iko hivyo.
Juu vile umesema ukiachana na kuwa na backup milango inafunguka. So if you are loyal, God anafungua hizi milango.
Mungu anafungua hizo milango zako na utabarikiwa.
Na utabarikiwa.
Na ndoa yako itabarikiwa, inyoke.
Mambo itakuwa smooth. I love that.
Itakuwa smooth.
Thank you.
So secret ni Mungu hapa.
Eh, lazima God.
Ni God manze.
The way you are speaking, it's like you guys are spiritual, you believe in God. Si ndio?
Yeah.
And you pray to each other. At least I've grabbed something.
Yeah.
Hata mimi nilikuwa naogopa kwa kina ndoa. But vile umenielezea nimeona hata mimi Mungu atanibariki.
Mungu ndo mkubwa.
Ni kabisa.
Ama
Kabisa.
Iko hivyo.
okay. So this is Emmanuel's phones. So kuna text nimeona na ninge saidia na mic yangu kidogo. Acha Kitu yangu nayo itaki kuuma hizo nini mic. So Jane, dakika moja, nataka kuna kitu nataka kusomea hapa.
Yeah.
I just hope kitu yenye imeandikwa hapa you can hold it. Unaweza hold it kitu nitakusomea hapa. Juu kuna text nikigo through the first time niliona kwanza nikasema I'm gonna show you later. Can you handle the hii text iko hapa?
Maybe. Maybe kama si mbaya I will handle.
If you can't, well and good, but are you okay if I read this text?
It's okay. Unaweza soma, haina shida.
Saka vizuri tukuone. So I've seen Mr. Emmanuel.
Mbona yeye asikuwe hapa?
Nataka tukusomee. Yeye nitamsomea baadaye. I want you to verify first. Si simu ni yake. Kuna namba imesave hapa. Imemwambia "Hello sweetie." Akasema "Hi. How are you?"
Sweetie,
Acha nikusomee kwanza. Tusome text kwanza.
sino umechat. Kwa nini mimi nimechat? Sino umechat?
Acha kwanza tusome before si grab simu. Akasema, "Hello sweetie, hi. How are you doing this evening?" Akasema, "Great, and you, how are you doing? How is my beautiful sugar pie doing? I miss him so much." "He's doing fine. I'm blessed to have you in my life. Our son will grow having a complete family. Alafu baby, ile biashara yenye tulisema itachukua 380K, imagine."
What?
Na yeye akasema, Emmanuel akarespond akasema, "Wow, what a nice budget." The unknown person akasema, "Hata mimi nimefurahia sana, thanks for taking care of me and my family." Emmanuel akasema, "Nitakuja Saturday, wacha nimwambie huyu nimeitwa kazi." Sawa my husband, nitakungoja hii Saturday.
Kwa hivyo uko na mwanamke mwingine nje, si ndio? Huu ni nani umechat?
Ama hii si text?
Huu ni nani umechat?
Sio text yako.
Ah,
Huu ni nani umechat?
Ah, usimpige.
sorry babe, sorry babe.
Huu ni nani umechat?
Ah, sorry.
Yaani mimi na sacrifice hadi nikauza mini supermarket yangu, ukaniambia umeenda kuweka kondo. Hiyo ni nini nasikia?
Oh, ni sorry, sorry babe.
Business gani ya 380K? Whereas I sold which was costing 800K.
Oh, sorry.
Are you insane? Are you insane?
Huyu mtu mbona si maybe itakuwa sio mimi.
Ati huyu mtu mbona si ni wewe umechat?
Sorry, sorry baby, sorry babe.
Unaniambia sorry nini? Unaniambia sorry nini?
Ngoja, kwani uliuza supermarket? Ni supermarket gani unaongelelea?
I sold yenye niliwekewa na wazazi wangu mini supermarket. Is giving you a son not enough?
Sorry. Nisamehe.
Unaniambia sorry nini? Sorry nini? We are done.
Na nikuulize, si mwanamke naona ni salimu gani uko na mtoto mwingine?
Uko na mtoto nje. You want to tell ooh, uko na mtoto nje? Uko na mtoto nje?
Oh, babe usingeleta ina tungemaliza hata hiyo nje babe.
Unaniambia nini sasa? What are you telling me?
Mr. Emmanuel, does it mean uko na mtoto mwingine nje?
Yaani uko na hadi mtoto mwingine nje?
You have another wife in short.
Imefikia mahali uko na hadi mtoto mwingine nje?
Sorry babe.
We are done.
Nisamehe.
We are done.
Hapana, usifanye hivyo babe.
We are done. Wacha nirudi kwa wazazi wangu na niwaambie chenye ulinifanyia.
Usifanye hivyo. Sorry, tutaongea tuyamalize tu haki.
Unaniambia nini?
Nisamehe tu. Sorry.
Unajua hiyo duka mamangu alifanya kazi yote ili aniwekee, alafu nikauza juu yako.
Sorry.
Yaani hadi umeanza kuambia mwanamke mwingine about biashara.
Sorry.
Ni biashara gani hiyo kwanza? Hebu nieleze biashara gani hiyo? Pesa zangu ziko wapi? Mtanilipa na huyo mwanamke, sitaki kujua. Sitaki kujua, mtanilipa na huyo mwanamke. Ni wewe nimeambia hivyo. Na nimeenda nyumbani.
Oh, usiende babe. Usiende.
Nimeenda, usiniguze, usiniguze.
Sorry, sorry. Sorry, sorry babe.
Toka hapa, usiniguze.
Usiende.
Nipe mic
Nisamehe.
Mimi si wenu.
yangu.
Sorry, sorry.
Ah, mama si utulie. Si utulie kuambia pesa ilienda wapi.
Tulie tu, nisamehe tu.
Usiniguze.
Tulie tu, nisamehe tu. Please.
Usimfinye.
Nisamehe tu. Nisamehe tu, tutaenda kumaliza.
Nakusamea aje? Nakusamea aje? Uko na mtoto nje, uko na mwanamke mwingine nje.
Nisamehe, tutaenda kumaliza tu. Pole.
Yaani hadi umemwekea hadi biashara na hadi sijui hizo si ni pesa zangu, si ni mimi nilikupatia 800K.
Nisamehe tu babe. Ah, nisamehe babe.
Nipatie hizo pesa.
Oh, pole, nisamehe tu babe wangu.
Unaniambia nini?
Tutaongea tutamaliza tu.
Aa, niache, niachane.
Ah, usifanye hivyo babe.
Niachane.
Aki unani, usifanye hivyo.
Aa, niache.
Usifanye hivyo babe.
Niachane. Hebu nitoe hizi mic hapa.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Hapana.
Usikasirike tena.
Utanipata nyumbani.
Oh, pole.
Utanipata nyumbani.
Acha nitoe mic mama.
Pole, pole. Si mama tu babe.
Niachilie, niachilie.
Nisamehe haki.
Niache, sikusamehei.
Haki yanazungumzika.
Oa huyo. Siko na mwingine? Oa huo.
Hapana. Ni wewe ndo nakupenda. Nisamehe.
Hapana.
Ni shetani tu kanipitia babe.
Hapana, shetani mgani hadi uko na mwanamke nje na uko na hadi mtoto mwingine?
Nisamehe. Nisamehe tu. Haki nisamehe babe.
Niache. Niachilie.
Usiende.
Hapana.
Haki nisamehe.
Sikusamehei.
Nisamehe tu babe.
Sikusamehei.
Nisamehe.
Hapana.
Makosa hufanyikaga.
Simsikize.
Hapana. Namsikiza aje?
Ako na mtoto mwingine nje. Si ni kumeni wewe ni bibi mwingine.
Mwambie, makosa hufanyika. Nisamehe, nikuteleza.
Makosa gani hiyo?
Nisamehe.
Niache.
Baby, usifanye.
Hapana, niache.
Usifanye hivyo, baby. Sorry.
Hapana.
Sorry, nimekwambia kuna sorry baby.
Hapana, sorry, sorry hapana.
Sorry.
Sorry hapana.
Sorry babe.
Sorry hapana.
Ah, usiende.
Hiyo ushani betray.
Pole.
Ushadi hiyo ni kadi kushakana hadi mtoto wako.
Pole.
Niondokea hapa.
Sijakana babe.
Hapana, wacha niende kwa mtoto wangu.
Nisamehe. Nisamehe.
Niache, sikusamehei.
Nisamehe.
Ah, si wache kumfinya.
Nisamehe.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.